Afadhali tusaidieni.
Now, police have been urged to investigate and prosecute those behind an arson attack that destroyed business stalls in Ruiru, Kiambu County, as traders begin rebuilding their structures. Now, local leaders have pledged to pursue legal measures seeking compensation for victims of last Sunday's fire, which gutted more than 100 stalls in the junction area. Traders say nothing was salvaged from the midnight blaze, which was allegedly started by a gang that arrived on motorbikes, confronted watchmen guarding the premises, and then set the stalls on fire.
Sisi ndio tuweze kusimama biashara. Sisi wote unaona hapa wana biashara, hakuna mtu ako na kitu hata moja. Tumechomewa kila kitu. Tungetaka tu well wishers wale watakuwa tu wana huruma na sisi, watu support, tusimame tena, kwa sababu hatuna namna. Tuko na watoto wako shule, watusaidie tu.
Kukuja kupata mtu ambaye anajitafutia mapato yake. Uone wakati huu muda ambaye imefikia, wazazi wanapata ugumu hata kupata shilingi 2 ya kurudisha watoto skulini. Alafu unakuja wakati hiyo unapata yule ambaye aliweza kuunganisha shilingi 1, 2, 3 akaweza kupata nguvu ya kupata riziki yake, uje tena umnyang'anye hiyo kwa niaba ya kuwa unaleta maendeleo. Hiyo sasa ndio ile inaitwa uuni.
Tunataka mara tena kukashifu kwa matamshi makali njama ambayo ilipangwa hapa ikapeleka watu hasara. Wengine walikuwa wamezirai hapa hiyo usiku, ni sisi tulikuwa tunawapepeta. Manake wengine wameenda wamechukua loan to a tune of 700,000. Mtu kama huyu amechomewa, hana mbele wala nyuma, hajui atakula wapi, atalisha watoto namna gani, hajui watoto wake watasoma vipi. Na ndio maana sisi tumeamua kama county government, hata kama si kwamba ati ni jukumu ya county government kufanya hivyo, lakini sisi tunataka ku make sure kwamba wanabiashara hawa wamepata haki yao ya kufanya biashara.